Sema Yesu nisaidie.
Lift up your hands and say, Jesus, help me.
Kwa mfano,
For example,
kuna wakati mwingine kwenye TV zetu hizi za dunia, sio yetu, unakuta kuna watu anasema leo nitaeleza,
go to these TVs. You find there are people. He says, today I will teach.
sio watumishi wa Mungu, wengine wana mafundisho yao.
Not servants of God. Others have their teachings.
Sasa leo naongelea majini.
Today I speak about demons.
Jini la kwanza nitakaoliongelea linaitwa Makata.
The first demons that I speak about is called Bakata.
Alafu naita watoto, njoo tusikilize ili tujue Makata anafanyaje.
And I bring children. Let's listen so that we can know how Bakata works.
Unarogwa.
You are being bewitched.
Sema amen. Na unawaroga watoto kwa sababu anapoanza kuongelea Makata ana picha ambayo anaweza kaita Makata ni aina ya joka fulani, labda lina mabawa, atalileta.
You are bewitching the children because when he starts listening to Bakata, he gets a picture that he can bring and show it. It looks like a funny snake with wings, and he brings it.
Unalia, kumbe Makata yuko hivi.
So that is how it is.
Alafu analitoa.
And then he removes it.
Alafu anaelezea lina jicho moja.
And then he explains about it. It has one eye.
Unaanza kupata kichwa. Kila sauti unayopata huwa inajenga picha kichwani.
Every sound that you hear builds a picture in your head.
Kuja kuiondoa ni kazi kubwa.
Coming to remove it is a very big task.
Lazima kuwe na mafundisho yatakayodiriti kufuta kile ulicho nacho kichwani.
You must have the correct teachings that will erase everything that was put in your head.
Sema amen.
Say amen.
Leo Makata anaelezea, na sasa huyu huwa anategea watu ofisini na kwenye choo, chooni.
He explains about it and says this one, he comes to people in the office and in the toilet. In the toilet.
Anakaaga chooni.
In the bathroom.
Kwamba huyu anapenda sana kukaa wapi?
That this person loves to stay in the toilet.
Chooni. Kwa hiyo wala unaona wengine wameparalyze saa 6 mchana, wengine wamepata paralyze wakati wanaenda kujisaidia asubuhi kabla mtoto hajaingia.
So in our language, some people sometimes
Anaeleza vile vitu unavishika.
he explains everything. All those things, you catch them.
Sasa asubuhi unabanwa na haja uende chooni, na elimu huyo unayo.
Now in the morning, you start to be pressed. You need to go for an article.
Cha kwanza kinachokuja, haja ikifika tu unaanza kuwaza Makata.
The first thing that comes, when the time comes, you start thinking Bakata.
Ni elimu unayo, imejenga ufalme, imejenga hofu.
It is a lesson that you have. It has created a kingdom. It has created fear.
Kataa hofu na vitu vinavyoingiza hofu.
Refuse fear. The things that bring fear.